Ujambo mtazamaji ama mwanafunzi mahali popote ulipo. Leo hii tuna fursa adimu na adhimu ya kukuletea kipindi cha Kiswahili kutoka runinga ya KUTV. Mahali ambapo ulipo katika sebule yako, tunakuletea kipindi cha Kiswahili moja kwa moja, na leo hii tuna fursa ya kipekee ya kukupa Kiswahili ama kuletea kipindi cha Kiswahili, kipindi chenyewe kikiwa ama mada ikiwa ni insha. Mwalimu wako wa runinga asubuhi ya leo ni Mwalimu Vincent Obuki, mwalimu wa shule ya msingi ya Thika Road Christian School hapa mjini Nairobi. Mbali na somo la Kiswahili ambalo linapeperushwa asubuhi ya leo, runinga ya KUTV imekuandalia vipindi vya masomo mengine, hususan masomo ambayo yatakusaidia mwanafunzi unapodurusu kazi yako huko nyumbani. Siku ya Jumatatu tutakuwa tukuletea kipindi cha ama tutakuwa tukuletea somo la Kiingereza siku ya Jumanne tutakuletea hisabati. Jumatano kama leo tutakuletea Kiswahili. Siku ya Alhamisi tutakuletea kipindi ama somo la sayansi, na siku ya Ijumaa tutakuletea somo la jamii pamoja na dini. Leo hii moja kwa moja ningependa tuweze kuzama na kuzamia somo letu la Kiswahili ambapo tunaangazia insha. Tunapoangalia insha tuna aina mbalimbali za insha, na wakati huu nisingependa kuweza kukuambia ama kukuuliza insha ni nini, kwa sababu tumepitia, unajua kwamba insha ni mtungo, insha ni hadithi ambayo unahadithia kulingana na mada ambayo umepewa. Lakini leo hii ningependa tuweze kuangalia mada ya insha, insha hii ikiwa ni masimulizi. Masimulizi ni sawa na kusimulia, ni sawa na kuhadithia. Unapata kwamba umepewa insha na wapaswa kuweza kuhadithi, kuweza kusimulia ili yule mtaini aweze kuipata moja kwa moja. Katika kule kusimulia, tuna insha ama tuna aina tatu za insha. Aina ya kwanza utapata kwamba umepewa ule mwisho wa insha na wewe wapaswa kuandika na kujadili na kujadilia ili baadaye uweze kuoanisha yale maneno ya mwisho na ile mada ambayo umepewa. Njia nyingine utapata kwamba umepewa kimalizio, unapewa kwamba mwanzo, umepewa mwanzo na ule mwanzo wa insha unapaswa kuendeleza kwa kubuni mada ambayo ni mwafaka, na baada ya kubuni hiyo mada uweze kuijadili na kuitamba hadi mwisho hivi kwamba uweze kujadili na kuwafikia yale malengo ya mada ambayo umepewa. Na mwisho unaweza pata kwamba umepewa kichwa, umepewa anwani, waambiwa kwamba andika insha ya kusisimua kuhusiana na mada fulani. Kwa hivyo leo ningependa tuweze kuzama na kuzamia mifano miwili ambayo ikiwa ni ile ya kupewa mwanzo na vile vile kule kupewa mwisho. Na la mno, kabla ya kuzama na kuzamia katika insha hii ya masimulizi, ningependa tuweze kuangalia yale mambo ambayo ni ya kimsingi ya insha ambayo ni hati. Kwa mfano, umepewa hati ama wapaswa kushughulikia hati vipi? Wanafunzi wengine wanafikiria ama hawafikiri kwamba hati ni muhimu. Kwangu nakwambia kwamba hati ni muhimu sana katika uandishi wa insha. Utapata kwamba ikiwa hati yako si nzuri, basi mwisho wake yule mtaini wako hatasoma yale makala na hataelewa na hatapata mada na hatapata maudhui yako. Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi uweze kushughulikia hati. Unaposema hati pale ni lazima kila mtu ana njia zake za kuwasilisha hati, lakini ule mwandiko uweze kusomeka. Jingine, lazima uweze kushughulikia hijai au maendelezo. Unapoangalia hijai ama maendelezo ni kwamba lazima uandike neno la Kiswahili vile ambavyo linatakikana kuandika. Utapata kwamba kuna mwanafunzi ambaye hawezi akaandika ama anafikiria msamiati, na kule kufikiria msamiati moja kwa moja yeye anaweza kukisia kisia pale. Utapata mwisho ataweza kuadhibiwa kwa kutumia hati ambayo ama kwa hijai ambayo si safi. Jingine la muhimu katika uandishi wa insha ni uakifishaji. Utapata kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao huwezi Ukaona sentensi imeanzia wapi na imeishia wapi. Ni vyema mwanafunzi uweze kuandika ama uweze kutumia alama za uakifishaji ili kazi yako iweze kuonekana ni safi. Kwa mfano, utapata kwamba sentensi lazima ianze kwa herufi kubwa na iishe kwa kituo, na kama kuna swali ama kuna kiulizi kiweze kuwekwa, kama kuna alama ya mshangao vile vile imeweze kuwekwa. Utapata kwamba kuna baadhi ya insha ambazo tunasaisha, utapata kwamba kuanzia mwanzo hadi mwisho huwezi ukaona kwamba sentensi imeanzia wapi, aya imeanzia wapi na imeishia wapi. Mbali na hayo mambo ya kimsingi, vile vile tuna umbo la insha. Umbo la insha, tuna ule utangulizi wa insha. Utapata kwamba wanafunzi wengi hawajui ule umuhimu wa kuanza ama wa kutanguliza insha kwa njia ambayo ni mwafaka zaidi. Utapata kwamba mwanafunzi anaanza tu insha yake shagala bagala. Kwa hivyo utangulizi ni muhimu, na utangulizi utatuelekezea na utatuambia yale mambo ambayo tunayatarajia kuyaona katika insha yako. Pia tutaangalia mwili wa insha, na hapa ndipo nitakapozama zaidi katika mwili wa insha ambao vile vile utahusu na kuhusiana maudhui. Na mwisho tutaangalia kwenye hitimisho ama muhtasari wa insha baada ya kuikamilisha. Na mbali na hayo, ningependa pia tuanze kuangalia vipengele vikuu vya insha. Vipengele ama vipengele vikuu vya insha, kwanza kulingana na mtahini wetu ni maudhui. Utapata kwamba tukiangalia maudhui, maudhui ni yale mambo ambayo maudhui ni mambo ambayo yanahusiana na yale mambo ambayo unayajadili kwa kina katika insha yako. Kwa mfano, alama hii ama sehemu hii ya maudhui ni sehemu ambayo inabeba alama nyingi sana za insha ambayo ni alama 20. Kwa hivyo yale ambayo nitajadili kwa kina leo hii ni sehemu ya maudhui na jinsi ya kuweza kubuni maudhui yako na jinsi ya kuweza kubuni maudhui yako. Vile vile tunaangalia msamiati, na hapa ndipo tuna ngoma. Wanafunzi wengine wanafikiria kwamba tunapozungumza maudhui ama msamiati, utapata kwamba baadhi ya wanafunzi wanafikiria kwamba ni kule kuporosha ule msamiati mzito mzito. Upande wa msamiati ni kule kuhakikisha kwamba unaandika insha kulingana na ule msamiati ambao unahitajika. Kwa mfano, ikiwa insha ni kuhusu tuseme kwamba ni harusi, msamiati wa harusi uweze kuwekwa pale. Na mwisho tunaweza kuangalia sehemu nyingine ambayo ni mtindo. Mtindo na mtiririko ni sehemu nyingine ambayo ni muhimu sana katika insha. Utapata kwamba baadhi ya wanafunzi wanaruka kutoka mtindo mmoja hadi mtindo mwingine. Kwa mfano, utapata kwamba ikiwa tunajadili insha ya masimulizi kama hii, tunasimulia, tunadithia, mwanafunzi anafika pale katikati anageuka na kuweza kuandika insha ya hotuba. Hayo ni makosa, kwa sababu utapata kwamba unaweza kuadhibiwa kwa kuhusiana ama kwa minajili ya kutumia mtindo ama kwa kurukia mtindo ambao si sawa. Na mwisho tunaangalia mtiririko. Mtiririko ni kwamba lazima tuanze kutoka mwanzo hadi mwisho. Kwa mfano, unapoangalia ama unapoandika insha ama pengine ni hadithi, lazima kama unaanzia mwisho tuone kwamba umeenda vipi na umemalizia vipi. Ni kama kwa mfano, unaporauka asubuhi, lazima urauke uende pale ukaoga, ukapata kiamsha kinywa, ukaenda ukabeba ule mfuko wako ama shanta yako ukaelekea shuleni. Uwezi ukafika shuleni kisha ukaingia kuja kupata kiamsha kinywa. Kwa hivyo utapata kwamba haya ni baadhi ya mambo ambayo unaweza kuyafikiria. Nimesema leo kwamba ningependa tuweze kuangalia sehemu ambayo ni tata sana, ambayo ni ubunifu. Nakumbuka wakati mmoja nikizungumza na wanafunzi ama na walimu kuhusiana na ubunifu, utapata kwamba baadhi ya wanafunzi hawakuweza kuniambia kwamba ubunifu unapatikana vipi. Na mimi leo hii nakwambia kwamba ubunifu unatokana na hali ama unatokana na njia mbalimbali ambazo mwalimu mwenyewe ameweza kumpa mwanafunzi wake. Kwa hivyo ubunifu unatokana na na njia ambazo pengine mwalimu ameweza kumwelekeza mwanafunzi. Na tunapoangalia kuhusu ubunifu, utapata kwamba katika insha, kwa mfano nitakupa insha hapa ambayo inasema kwamba baada, ni insha ya kukamilisha, ni insha ya kumalizia kwamba baada ya sherehe hiyo nilienda ama nilifika ama nilienda nyumbani nikiwa na furaha. Insha hiyo ambayo inamalizia ni muhimu sana kwa sababu kuna mambo ambayo unaangalia katika insha hiyo. Kwanza kuna jambo la ama kuna lile swala la sherehe. Kwa hivyo insha yako lazima iweze kusheheni sherehe na mwisho uweze kuwa na furaha. Lakini la mno utapata kwamba baadhi ya wanafunzi wanaenda moja kwa moja kwenye insha hiyo, lakini wanaleta ama hawazungumzii insha ambayo ama kisa ambacho ni cha ubunifu. Kwa mfano unapoona kwamba vile nimesema kwamba baada ya sherehe hiyo nilirudi nyumbani nikiwa na furaha, nikiwa na furaha, si kama wanapa moja kwa moja. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ningependa tuweze kuangalia pale. Kuna sherehe na kuna furaha. Lakini utapata kwamba wengi wa wanafunzi wataenda moja kwa moja kwenye mambo ambayo ni rahisi, watazingatia ama watashughulikia insha ama kisa ambacho ni cha kawaida. Utapata kwamba watazungumzia kuhusu harusi ama kuhusu sherehe za kuzaliwa. Ni vyema, lakini vile vile insha hii kulingana na kiwango cha mwanafunzi wa darasa la 8 unaweza kuishughulikia kwa njia ambayo ni tofauti, kwa njia ambayo ni murua zaidi, ili uweze kuwa na ubunifu wa hali ya juu. Kumbuka tunalenga mwanafunzi ama alama za 36, 37, 39 pale. Yule ni mwanafunzi ambaye tunaangalia kwamba ule ubunifu wake lazima uwe ule ambao umepevuka. Kwa hivyo leo hii ningependa tuweze kutoka kwenye sherehe na mada za kawaida kama vile sherehe za kuzaliwa ama harusi, twende kwenye sherehe nyingine ambayo vile vile mwisho wake tutaona furaha. Kwa mfano, ikiwa mimi ni wewe, ningeandika kuhusu sherehe nyingine, sherehe ambayo ni ya kuapishwa. Kwa mfano, chukue mfano sherehe ya kuapishwa kwa kiongozi, rais, gavana ama mbunge. Moja kwa moja pale katika sherehe hiyo utatuambia yale mambo ambayo yatazungumzwa na mambo yale, mpenzi mwanafunzi, yaweze kuwa ni yale ambayo ni kero katika jamii na mambo yale yaweze kupata utatuzi. Kwa mfano, sasa hapo ndipo nazungumzia kuhusu ule ubunifu. Swala ambalo ningependa uweze kujadili pale, kwanza ni pengine rais angezungumzia kuhusu ugaidi. La pili, rais atazungumzia kuhusu ufisadi. Kumbuka haya ni baadhi ya mambo ambayo ni kero katika taifa letu la Kenya. Vile vile rais atazungumzia kuhusu mila potovu, kuhusu mila potovu, na atazungumzia kwa kina hizo. Rais ataweza kuzungumzia kuhusu swala la maradhi. Kwa mfano, wakati kama huu atazungumzia ile mikakati ambayo amechukua kama serikali ama kama rais kuweza kukabiliana na maradhi haya yakiwa ni maradhi ya corona. Na vile vile rais anaweza kuzungumzia mambo kama yale ya uvamizi wa nzige. Kumbuka nzige vile vile ni tatizo na ni swala ibuka ama swala mtambuko. Rais anaweza kuzungumzia kuhusu mazingira. Kwa hivyo mpenzi mwanafunzi, ningependa uweze kuiangalia mambo kama haya, na kwa hakika haya ni mambo ambayo yanaweza kutamba katika mada yoyote ile ambayo inahusiana na ufisadi ama inahusiana na masimulizi. Kwa mfano, Rais anaweza kuzungumzia vipi? Na hapa ndipo ningependa kuweza kukuambia kuhusu huu ni tuseme kwamba ni hotuba ya rais ataitoa pale baada ya kuapishwa. Lakini vile vile ningependa tuweze kuangalia kwamba insha hii isibadilike na kuwa hotuba. Kumbuka ni insha ya masimulizi. Kwa hivyo haya maswala ambayo yameweza kuzungumziwa na rais katika hotuba yaweze kuzungumziwa kwa njia ambayo ni ya kuelezea, kwa njia ambayo ni ya kusimulia. Kwa mfano, utaweza kutupeleka moja kwa moja katika ule uga ama uwanja mahali ambapo sherehe yenyewe inafanyika, na ukifika pale uende haraka sana katika ule uandishi hivi kwamba uweze kufika kwenye kilele cha insha ama cha sherehe, ambapo kilele kile kitakuwa ni hotuba ya rais, na rais mwenyewe pale atazungumzia masuala haya. Na swala jingine kabla ya kumaliza pale, pengine nitakurudisha kwenye jinsi ya kuwasilisha mifano hiyo, na wakati mwingine ningependa pia kuangalia wakati ambapo umepewa insha ya mwanzo. Insha ambayo umepewa ni ya mwanzo, na insha ile utaweza kuiandika vipi? Insha ya mwanzo ni ya kuendeleza. Tulikuwa darasani tukisoma asubuhi hiyo. Kwa mfano, tulikuwa kama wanaweza kuona pale darasani tukisoma asubuhi hiyo, ghafla binivu kengele ikapigwa. Kwa hivyo si lazima kwamba insha ile iweze kuwa mandhari yake yaweze kuwa katika mazingira ya shule. Wakati mwingine unaweza kutupeleka nje ya shule ukatupeleka hadi sherehe za kuapishwa. Kwa mfano, baada ya kengele kupigwa tuliweza kuitwa na mwalimu mkuu na tukapanda mabasi yetu tukaenda kwenye sherehe za kuapishwa za Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo ukifika pale basi utayazungumzia masuala kama yale. Lakini insha kama hiyo, mfano kama huu ambao nimekupa, pia unaweza kuwa na mambo mengine, unaweza kuwa na mada nyingine ambazo utazungumzia. Kwa mfano, unaweza kuzungumzia tulikuwa darasani tukisoma, mbali na kutupeleka kwenye uga fulani, na nimesema kwamba ule uga usiwe ni uga utakuwa ni uga wa Kasarani ama uga wa wote ule ambao tunajua. Wahusika wote wawe ni wahusika mahali ama wahusika watu, wakati huu waweze kuwa ni wahusika majazi, watumie maneno ya majazi ya pale kuwapa watu ama majina kulingana na sifa zao. Kwa hivyo mbali na kutupeleka kwenye uga, kumbuka ni mkondo mmoja, mwanafunzi anaweza kuzungumzia kuhusu michezo ya kuigiza. Michezo ya kuigiza. Kwa hivyo unapata kwamba tunaweza kuwa na michezo ya kuigiza kule shuleni, na katika michezo ya kuigiza masuala haya vile vile ambayo ni maudhui yanaweza kujadiliwa. Kwa mfano, utapata kwamba shule moja inaweza kujadili kuhusu ugaidi, shule nyingine inaweza kujadili ama inaweza kuigiza kuhusu fisadi, nyingine kuhusu mila potovu, nyingine kuhusu maradhi na nyingine kuhusu uvamizi wa nzige. Kwa hivyo yale maswala yatakuwa yameletwa moja kwa moja katika insha yako ambayo ni maswala ibuka ama msala mtambuko katika tukitumia silabasi mpya ambapo tunaita maswala mtambuko. Pia tunaweza kwenda kwenye sherehe za kuadhimisha siku ya kitaifa. Kwa hivyo tulikuwa darasani pengine, si kawaida kwamba sherehe ya katika siku ya sherehe ya kitaifa tuwe shuleni, lakini pengine mlifika shule darasani mkaketi pale mkaambiwa kwamba mngoje, baada ya muda mfupi kengele itaweza kupigwa, kisha muweze kwenda moja kwa moja kwenye sherehe hizo. Na ningependa pia kuweza kukuelezea jinsi ya kuweza kuyawasilisha masuala hayo katika insha yako. Sio kama mwelekezi wangu anaweza kuyaweka pale kwenye runinga yako. Kwa mfano unaona kwamba njia ya kwanza angalia kwamba barabara zote zilielekea kwenye uga wa Nipashe. Kwa hivyo umetumia uga pale badala ya uwanja. Ilikuwa ni siku ya ndovu kumla mwanawe. Ilikuwa siku ya kuapishwa kwa Rais Tenda Mema. Rais mteule Tenda Mema alikuwa ameshinda kiti cha urais katika uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali. Alikuwa amewapiku wagombea wengine sita. Mimi na mwandani wangu Bui Tulikuwa tumewahi uwanja wa Nipashe asubuhi na mapema. Hivyo basi tulipata nafasi bora ya kuketi na kushuhudia yote yaliyojiri. Waama atanguliaye uchagua pa kukaa. Kwa hivyo nilizungumzia kuhusu utangulizi. Utapata kwamba ule utangulizi mwelekezi wangu anaweza kutoa kwenye ukuta pale. Utapata kwamba ikiwa tumezungumzia kuhusu utangulizi, uwe ni utangulizi ambao ni mwafaka, uwe ni utangulizi ambao ni mwafaka. Pengine unaweza mwelekezi wangu unaweza kuniwekea aya ya pili. Haya, tumepata kwamba muda si muda uga wa Nipashe ulijaa nsi sisisi kiasi cha kuwatapika wengine. Umetumia mbinu ya chuku. Baada ya burudani kutoka jeshi letu na makundi ya kitamaduni, Rais Tendamema alikula kiapo mbele ya jaji mkuu. Kumbuka lengo lako hasa ni kufikia na kujadili yale maswala ambayo ni buka. Hebu tuangalie aya ya tatu. Kilele cha sherehe hiyo. Kwa hivyo pale ndipo unajadili yale maswala ibuka. Kilele cha sherehe hiyo kilikuwa ni hotuba yake Mheshimiwa Rais. Katika hotuba yake, Rais alizungumzia kuhusu kero ya ufisadi. Alisema kuwa ufisadi na wizi wa mali ya umma ulikuwa umelemaza uchumi wa taifa letu. Alisema kuwa mafisadi wote wangetiwa mbaroni, washtakiwe na kulishwa kalenda. Utawala wake ungevumilia ama usingevumilia maovu hayo. Kwa hivyo katika insha ile umeweza kuzungumzia kuhusu swala la kwanza ambalo ni ufisadi. Kwa hivyo tumeona kwamba licha ya kulitaja ama kutaja swala la ufisadi, vile vile rais ameweza kuzungumzia jinsi ya kukabiliana na kupata suluhu. Tuangalie aya nyingine. Swala jingine ambalo aliweza kulizungumzia ni ugaidi. Kwa hivyo amezungumzia ugaidi pale. Rais aliwaonya vijana dhidi ya kupotoshwa na itikadi na mila, za mila ama na mila ama itikadi kali za kidini na kujiunga na makundi haramu ya kigaidi. Alisema kuwa serikali yake ingeweka mikakati thabiti ili kushughulikia ama kuangamiza vitendo kama hivyo. Kwa hivyo umeona kwamba katika insha hiyo vile vile ameweza kuzungumzia yale masuala ambayo ni ya ugaidi na akatoa suluhisho. Vile vile anaweza akazungumzia mila potovu. Katika mila potovu ni ya ukeketaji na ndoa za mapema. Anaweza vile vile akazungumzia masuala ambayo yanafungamana na elimu. Anaweza pia kuzungumzia kuhusu maradhi ya korona ambayo anaweza kutoa mikakati yake ambayo ameiweka kama serikali ili kuweza kushughulikia hayo. Mbali na hayo, mpenzi mwanafunzi, lazima uhakikishe kwamba insha yako, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanaweza kuuliza kwamba insha inapaswa kuwa na urefu upi? Urefu wa insha ni muhimu. Ndio maana unaambiwa kwamba andika insha isiyo zidi ama isiyopungua ukurasa 1.5. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ikiwa insha yako itakuwa fupi, basi utazungumzia yale maudhui yako kwa kina. Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi uweze kupata kwamba insha yako ina sheheni ama inazungumzia, kwa sababu katika kupata yale maudhui yako alama 20, lazima pia tuweze kuona uzito wa hoja zako, kwamba si hoja tu. Na baadhi ya wanafunzi ambao moja kwa moja wao huandika insha kwa sababu ambia kwamba wayataje haya maswala ambayo ni maswala muhimu, utapata kwamba wanayataja tu pasi na kuyazamia kwa kina. Utapata kwamba pale utakuwa na ule uchechefu, utakuwa na ule uchache ule, hautakuwa ni uzito, hautakuwa na uzito wa maudhui yako. Kwa hivyo itakuwa vyema ikiwa mwanafunzi utaweza kuzungumzia masuala yale. Na kwa mfano ukiona kwamba masuala kama haya ni mengi, hoja kama hizi ni nyingi, itakuwa vyema ikiwa utajadili angaa hoja kama 5 ama 6, lakini vile vile uweze kujadili kwa kina. Kumbuka vile vile hapa unang'ang'ania na kutafuta alama. Kiswahili chako lazima kiweze kuwa kipevu. Lazima uweze kutumia methali na si kupachika pachika methali hapa na pale. Uweze kutumia methali mahali ambapo panafaa, uweze kutumia nahau mahali ambapo zinafaa, uweze kutumia takriri mahali ambapo zinafaa, uweze kutumia maswali ya balagha mahali ambapo yanafaa. Ni haya yote ni katika hali ya kuweza kujiongezea alama. Kwa hivyo wale ambao wanashindwa kwamba insha yangu inapaswa kuwa na urefu upi, leo hii nimejibu kwamba urefu ndio wafaa, kwa sababu ikiwa utaandika robo ya ukurasa, basi utakuwa umeweza kukidhia yale mahitaji yako Ya maudhui, kwa hivyo utapata alama ni za kweli. Ningependa pia kugusia kidogo tu kuhusiana na insha hii, mahali ambapo umeweza kuzungumzia michezo ya kuigiza. Kumbuka katika michezo ya kuigiza unaweza kujadili masuala kama haya wakati ambapo unaweza kuiangalia makundi mbalimbali ambayo yaliweza kuigiza, kwa sababu kumbuka lengo la michezo ya kuigiza ni kuweza kuelimisha jamii. Katika kule kuelimisha, wewe unaturipotia kwamba kundi la kwanza ambao lilikuwa ni kundi la tamaduni liweza kuigiza kuhusu athari za ugonjwa ama maradhi ya korona. Baada ya kujadili pale ama kuigiza, wanafunzi wakaweza ama wale watazamaji ama athira yako ikaweza kuelimishwa kuhusiana na yale ambayo pengine ni maradhi ama ni ufisadi. Kwa hivyo utapata kwamba kila jambo ama kila hoja ikae katika aya yake. Hapo ndipo pia wakati mwingine tuna shida. Unapata kwamba mwanafunzi anaandika kuhusu ugaidi aya ya kwanza, ugaidi aya ya pili. Itakuwa vyema ikiwa kila hoja itashughulikiwa katika aya yake. Kwa hivyo nikimaliza kusoma kama mimi mtaini katika aya ya kwanza, mahali ambapo nimeona ufisadi umeukamilisha pale, naenda katika aya ya pili ambapo nisingependa kuona ugaidi tena, nitaona ufisadi. Katika aya ya tatu nitaona mila potovu, na katika mila potovu umeshughulikiwa ukamaliza pale. Katika aya ya nne nione kwamba umezungumzia kuhusu maradhi, na kama wakati huu tuna maradhi ya corona, vile vile kuna maradhi ya ukimwi ambayo ni masuala ibuka. Unaweza kuzungumzia kwamba serikali yako kama wewe ni rais ama gavana unazungumzia nini, una mikakati ipi ambayo umeweka kama gavana ama kama rais ili kuweza kushughulikia na kukabiliana na maradhi haya hatari ya corona. Kama vile vile ni uvamizi wa nzige, kuna ile mikakati serikali yako imeweka, pengine kununua kemikali ama vile vile kutumia njia nyingine kama ndege ili kunyunyizia wale wadudu hatari dawa zile. Kwa hivyo utakuwa umeweka mikakati, na vile nilivyosema kwamba baada ya hapo utarudi nyumbani ukiwa na furaha. Kumbe, pengine utaniuliza ni furaha ipi? Hii ni furaha ambayo inatokana kwamba yale maswala ambayo ni kero katika jamii, kero katika taifa yameweza kusuluhishwa, na pengine tunaona kwamba tuna mwanga, masuala haya yametatuliwa, na huenda basi nchi yetu ikawa bora zaidi kuliko vile ilivyokuwa. Na nikisisitiza kuhusu mambo ya msamiati, nimesema kwamba ule msamiati ambao unautumia uweze kulingana na mada ambayo ipo. Na nikizungumzia mada, penzi mwanafunzi, unaweza kuniambia kwamba ile mada ni wewe umetupa. Kwa mfano, ninaposema kwamba andika insha na itakayomalizia kwamba baada ya sherehe nirudi nyumbani ikiwa na furaha gaya, wewe mwenyewe ndiwe umetupa mada. Umetuambia kwamba barabara zote zilielekea kwenye ua wa Nipashe. Kumbuka huu ni mwanzo wangu. Unaweza kusema kwamba siku ya Jumamosi iliyopita ilikuwa ni siku ya siku. Kwa hivyo umeanza moja kwa moja, si lazima uanze kwamba barabara zote zilielekea nyumbani. Kuna mianzo mingine ambayo tunaisaisha katika shule zetu. Utapata kwamba mwanafunzi ameamka amesema kwamba nilirauka asubuhi na mapema nikaelekea kwenye chumba changu ama nikatemuka vidato, sio kama ulikuwa unatemuka kutoka wapi, kisha nikaenda pale nikanywa kiamsha kinywa, nikaelekea moja kwa moja. Ni vyema kwa sababu unatuandaa, lakini ningependa kukumbusha mpenzi mwanafunzi hasa wa darasa la 8 kwamba hadithi hizo hazina alama. Hadithi hizo hazina alama kwa sababu tunataka moja kwa moja uende kwenye mada, kwenye maudhui, kwa sababu yale maudhui ndio yatakupa alama zaidi, kwa sababu lazima ulijibu swali. Ikiwa wakati mwingine wanafunzi walikuwa wakidanganya na kwamba ukiandika insha pasi na kuzingatia mada utatolewa alama tu kidogo. Ikiwa utapotea katika alama, kwa mfano insha kama hii uandike insha ambayo ni tofauti, alama zote 20 za maudhui utapata 0. Kwa hivyo lazima uweze kutunga ama kutupa mada kulingana na ule mwanzo ambao umepewa. Lazima ulijibu swali. Kwa hivyo huna mkato, lazima ulijibu swali. Na kumbuka hapa una bahati kama ya mtende kwamba hii ni insha huru ambapo wewe mwenyewe ndiwe unatupa mada na kuijadili mada hiyo. Kwa mfano wewe umetupeleka kwenye sherehe za kuapishwa. Kule kuapishwa unatuambia kilele, kwa sababu wewe umelenga kwamba nikizungumzia kuhusu kuapishwa basi nitazungumzia kuhusu kilele ambacho kitakuwa ni hotuba ya rais, na pale atazungumzia yale masuala ibuka. Ikiwa wewe utatupeleka kwenye sherehe za mchezo ya kuigiza, basi ujue kwamba una Una uwezo wa kujadili kwa kina. Nimeona baadhi ya wanafunzi wakiandika, wakifika baada ya dakika 15 wanaanza kufuta. Ni kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na mipango kabambe ya kuweza kuwaza na kuwazia kuhusu ile mada ambayo wataandika. Kwa hivyo itakuwa ni vyema zaidi kabla ya kuandika, unajua kwamba insha hii, mkondo huu utanipeleka wapi, na mkondo ambao nitauchukua utaniwezesha kupata zile hoja ambazo ninazo na kuweza kuziandika na kuzifafanua vyema, ama ni insha ambayo pengine nikiandika baada ya kuandika aya ya kwanza na aya ya pili utapata kwamba nitaweza kuendelea na basi insha yangu itakuwa ni fupi. Kwa hivyo ni muhimu sana mwanafunzi uweze kupanga na usiwe na wasiwasi. Ukipata insha, soma ule mwanzo, kaa dakika moja, dakika mbili, yapange yale mawazo. Mimi wakati wangu nilipokuwa nikiandika insha, nilikuwa nakamilisha insha yangu kwa muda wa dakika 5, kwa sababu nimepanga, najua kwamba insha yangu nitaiandika kuhusiana na masuala yale. Kwa hivyo insha ni mtaenda kwenye sherehe za kuapishwa na yale ambayo mtayazungumzia. Na ukianza kuandika basi utaandika haraka haraka, kwa sababu vile vile baada ya kuandika utakuwa na ule muda wa kurudi tena kusoma na kuyakosoa ili insha yako iwe safi. Pengine kama umesoma mifano ya insha za 36, 7 na 8 utapata kwamba ni insha ambazo zina mawazo ambayo ni mapevu. Kwa hivyo ndipo maana nakwambia kwamba sijazungumzia sherehe ya kuzaliwa. Tunapenda sherehe ya kuzaliwa. Kwa sababu ni kwa sababu gani sipendi sherehe ya kuzaliwa ama ya harusi? Kwa sababu yale mambo ambayo utatuambia pale ni mambo ambayo ni ya kawaida. Utatuambia kwamba nilifika kwenye harusi tukapata kwamba kulikuwa na vyakula pocho pocho. Unapata kwamba mwanafunzi katika aya nzima anatuambia kwamba kulikuwa na wali, kukakuwa na nyama, tukakuwa na kuku. Sasa unafikiria kwamba mambo ya kuku, mambo ya nyama, mambo ya viazi vitamu ambavyo vilikuwa kwenye harusi, haya mambo yanahusiana vipi na ule ubunifu? Kwa sababu mimi nitakupa alama kwa sababu umejaribu na umeandika, lakini pale kuna mwanafunzi ambaye yeye amepevuka, ametuambia na ameshughulikia masuala ambayo ni kero katika taifa. Yule mwanafunzi ambaye amezungumzia masuala yale ambayo ni na kutupa utatuzi, kwa sababu vile nimekwambia katika ile kama aya moja ya ufisadi ya ugaidi, unapata kwamba kuna suluhisho ambalo limetokea pale. Kwa mfano, amesema kwamba kilele cha sherehe hiyo kilikuwa ni hotuba yake ni kuzungumzia ufisadi. Alisema kuwa ufisadi na wizi wa umma ulikuwa umelemaza uchumi wa taifa letu, tunajua hayo. Na mwisho akasema kwamba mafisadi wote wangetiwa mbaroni, washtakiwe na kulishwa kalenda. Kwa hivyo utapata kwamba amezungumzia kuhusu athari zake katika aya hiyo. Vile vile amezungumzia kuhusu hatua ambazo atachukua kwa mafisadi wake, na mwishowe akasema yale ambayo atafanya. Kama ni mila potofu, najua kwamba ni masuala ambayo vile vile yanahusiana na haki za mtoto. Utapata kwamba zile ndoa za mapema, mtoto anaozwa akiwa na miaka 10, na kuna baadhi ya jamii ambazo zinafanya mambo kama hayo. Kwa hivyo rais alizungumzia na kutoa onyo kali kwa wale wazazi ambao wanajikita. Vile vile anaweza kusema kwamba ikiwa hata ingawa kuna mila nyingine ama mwacha mila ni mtumwa, kuna mila nyingine ambazo zimepitwa na wakati. Kwa hivyo atasema ama pengine rais atazungumzia kwamba wale wazazi ambao wanashirikiana na wazee wengine kuwaoza wale watoto, basi wangechukuliwa hatua kali. Kwa kufanya vile utapata kwamba yale masuala ambayo ni muhimu katika jamii umeweza kutoa uvumbuzi ama umeweza kutoa suluhu kwa mambo kama hayo. Na ikiwa umeshughulikia kwa kina sehemu hizi mbili ambazo ni maudhui na msamiati, basi utakuwa umezoa alama zako 32. Kwa hivyo umebaki na alama 8 ambazo utazipata. Hizo wakati mwingine nawaambia mwanafunzi, ikiwa umeshughulikia haya kwa kina, basi sehemu hizo nyingine ni mteremko, kwa sababu huwezi ukazungumza maudhui yakaeleweka vyema, msamiati ukaeleweka vyema, na upate kwamba mwishowe huwezi ukazungumza kuhusu mtindo wa muundo ama ule mtiririko, kwa sababu lazima yale mambo ama hoja za maudhui ziliweza kutiririshwa vyema, ndipo maana nikakupa alama 20. Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi uweze kuona kwamba hayo yameshughulikiwa. Kwa hivyo ikiwa unataka ungependa kutagusana nasi, pengine unaweza kuandika ama kutumia nambari ambazo zipo kwenye runinga yako za mitandao ya kijamii. Vile vile unaweza kunipigia simu ama kuniandikia ujumbe hata baada ya kipindi hiki. Nambari yangu ya simu ikiwa ni 0726 297 566. Nitarudia nambari ya simu yangu ni 0726 297 566. Tutaendelea kuzungumza baadaye, pengine utaweza kuelezea zaidi, ama vile vile utaweza kuzungumza ama kutuambia kuhusiana na masuala mengine. Utapata kwamba insha kama hii, tafadhali mpenzi mwanafunzi, mahali popote ulipo, hii si insha ambayo imekufunga. Insha ya masimulizi ndiyo rahisi zaidi, kwa sababu una uwezo wa kutamba ule mkondo wako, ila tu uweze kubaki katika swali. Usiandike insha ambayo ni nje. Na yule mtahini anapoangalia kama mwanafunzi ameweza kuyazungumzia masuala kama haya, utapata kwamba yule mwanafunzi atakupa alama na kila hoja pale. Na baada nikisoma insha pale nipate kwamba mwanafunzi amezungumzia ugaidi vyema zaidi, amezungumzia ufisadi vyema zaidi, basi nitajua kwamba huyu ni mwanafunzi ambaye ameelewa. Kwa hivyo leo hii wale ambao wanaandika kuhusu harusi darasa la 8, tuachie wanafunzi wa gredi ya 4 ama gredi ya 5. Wale ambao wanaandika kuhusu sherehe za kuzaliwa, na tunazipenda sana kwa sababu tunakula keki, tuziandike kuhusu insha zile, tuweze kushughulikia insha ambazo zinahusu masuala ambayo ni mtambuko katika mtaala mpya, ama insha ambazo ama masuala ambayo ni ibuka kama ugaidi, ufisadi, mila potofu, maradhi ya ukimwi, kansa na mengine. Lakini vile vile katika kuandika uweze uandike kwamba lazima tuwe na suluhu kwa masuala kama hayo. Kama ni ufisadi usishinde, kama ni mafisadi wote wawe kwamba wameweza kushughulikiwa na wameweza kuangamizwa, wasiwe kwamba wanatawala katika insha, tusiweze maovu yasitawale. Kwa hivyo kufikia hapo, mpenzi mwanafunzi, ni furaha yangu kuwa nawe. Huu ndio mwanzo wa Mkoko Kualika Maua. Wakati mwingine tutaweza kutagusana nawe tukijadili mambo mengine ama masuala mengine, pengine tutahusia upande wa mtungo. Najua kwamba mtungo pia una shida, ama tunaweza kuzungumzia jinsi ya kujibu maswali ya ufahamu, kwa sababu nimesema hapo awali katika kipindi kingine kwamba ikiwa mwanafunzi hatafanya vyema katika mtungo ama katika insha na ufahamu, basi mwanafunzi atafeli. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tutazidi, na ukiwa kule nyumbani mahali popote ulipo, sisi kutoka runinga ya KUTV tumekuandalia mambo haya. Tumekuwa mshirika wako mkubwa kuanzia leo, kesho, kesho kutwa tutakuwa tukikupeperushia matangazo haya, vipindi hivi moja kwa moja kutoka runinga yako. Kwa hivyo kwa niaba ya wote ambao walishirikiana ili kuweza kufanikisha mpango huu, jina langu kwa mara nyingine ni mwalimu wako wa runinga Vincent Obuki Mogoi kutoka shule ya msingi ya Thika Road Christian School hapa jijini Nairobi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.